Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ndugu wanahabari, tunashukuru kwa kuitikia mwito wetu baada ya kupata taarifa ya muda mfupi sana, kwa sababu jana tulikuwa hapa mpaka takriban saa 4 usiku na nilivyoondoka sikuwa na hakika kama mtakuja wengi kiasi hiki. Kwa hiyo nawashukuru kwa kuja kwenye kikao hiki, na hii inaonyesha namna ambavyo na nyinyi pia mmeguswa. Ndugu zangu, tuko hapa kutokana na tukio ambalo baya sana wahi labda kutokea katika medani ya siasa, hususan kwa wabunge na viongozi wa kisiasa hapa nchini. Jana majira saa 8 hivi, mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe alizungumza na habari. Kwanza alinipigia simu mimi wakati naondoka ofisini kwangu kama saa 8 hivi. Kwa sauti yake alikuwa na wasiwasi mkubwa, si kawaida yake. Siku zote akipiga simu anakuwa ametulia sana. Akaniambia nitakupigia baadaye kidogo, hakunipigia tena. Baadaye ndio nikaanza kupata taarifa ya watu mbalimbali akinipigia simu kutaka kuthibitisha kama Lissu amekufa. Kwa hiyo mwenyekiti alizungumza kwa kifupi, na leo bungeni wamezungumza tena. Spika amezungumza kwamba Lissu amepelekwa Nairobi kwa matibabu zaidi, lakini ni kutokana na matakwa ya familia yake na hasa na chama chake. Taratibu ambazo amesema spika ilikuwa aletwe Muhimbili na ndege ilikuwa iko tayari pale, na kwamba taratibu zote za kumpeleka mtu nje kutibiwa mbunge lazima aende hospitali ya Apollo. Sasa kama alivyosema spika, sawa sawa ni kwamba kweli Lissu amepelekwa Nairobi jana saa 6 usiku na yuko hospitali ya Nairobi ambako anatibiwa na hali yake inaendelea vizuri. Sasa kabla tukio hili kutokea, Mheshimiwa Lissu alishawahi kusema katika press conference moja kwamba anafuatwa na alikuwa ana hofu na maisha yake. Alisema kwamba mara kadhaa alifuatwa na gari Nissan Premio namba T4660 CQB hapa hapa Dar es Salaam, na akawa na wasiwasi mkubwa kwamba maisha yake yako hatarini kutokana na msigano wake na serikali. Lissu ameshawahi kupelekwa mahakamani zaidi ya mara 5 kwa matukio mbalimbali. Kwa hiyo maisha ya Lissu yamekuwa hatarini na watu wengi walifikiria kwamba inawezekana siku moja labda tukio kama hili litatokea. Sasa chama chetu kimeshawahi kupata misukosuko mingine kabla ya tukio hili la Lissu. Kwanza, kupotea kwa kijana wetu Ben Saanane. Zaidi ya miaka miwili imepita, Ben Saanane ametoweka na hakuna chochote ambacho positive kimefanywa na vyombo vya usalama kusaidia kwamba kubaini Saanane amekwenda wapi. Kwa hiyo tukio jingine ni kuuawa kwa Mawazo, Alphonce Mawazo, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita. Aliuawa vibaya sana, na mliona ile drama iliyotokea pale, hata namna alivyokuwa azikwe ilikuwa fujo, makamando ama polisi wakakataa hata kuagwa. Kwa hiyo hivi vitu sisi wanasheria kuna kipengele cha 122 kinaruhusu watu kufanya inferences kwamba dhana nini katika kadhia kama hii. Dhana sio nzuri. Kwa hiyo tunaomba polisi. Jana Lissu amepigwa risasi, gari yake imepigwa risasi 32, na wenyewe wamesema hivyo makamanda, sio sisi, kati ya 28 na 32. Sasa sisi wanasheria, unapotaka kuthibitisha mauaji ya kukusudia ama kujaribu kuua kukusudia, Unajiuliza vitu viwili vikubwa: silaha gani imetumika na imepiga mahala gani wa mwili. Sasa ukiangalia matukio ya lile gari utaona kwamba mpigaji alilenga kupiga kichwa na kifua cha Lissu. Kwa hiyo nia ya kutaka kuua iko, huwezi kata. Na aina ya silaha ambayo imetumika sio chini ya SMG. Hii ni silaha ya kivita ambayo imetumika kutoka kumdhuru Lissu. Kwa hiyo hali hii inatia simanzi, nchi nzima imejaa simanzi, wanachama wetu wana hofu kubwa. Kwa hiyo tunavitaka vyombo vya usalama vyote vitekeleze kazi zake kwa weledi kama ambavyo wanaweza kufanya katika matukio mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru sana kuja kwenu. Naomba nimkaribishe katibu mkuu aongezee mengine, hususan kuhusiana na mambo ya kitibabu ambayo mimi siyajui. Asanteni sana.
Wanahabari, habarini za asubuhi. Nimesimama hapa nikiwa na majonzi kwa sababu ni kama siku tatu tu tumekutana hapa na tulijaribu kuongelea umuhimu wa kuwa na jamii inayozingatia sheria, katiba na kanuni ambazo tumejiwekea. Na nilionyesha wasiwasi wangu kwenu kwamba tunapokuwa kwenye jamii ambayo inapuuza sheria, kuna wakati wale wanaojiona wana nguvu watakuwa wanajiona wako juu ya sheria. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mbunge wa Singida Mashariki, mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mwanasheria mkuu wa chama, lakini yote haya ni rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania, ni rais wa watetezi wa haki, ni rais wa wote wale ambao wanapenda haki itendeke. Kwa hiyo ukisimama ukitaka kuongelea swala la haki, rais wake ni Tundu Antipas Lissu. Jana akiwa anatoka bungeni, kuna gari ilimfuata. Akiwa anafika nyumbani kwake, walimiminia risasi za kutosha, kama vile wanashambulia mnyama mkali asiye na utu kwa binadamu. Tukio hili lilikuwa ni la kusikitisha sana na kufedhehesha. Tunawashukuru wote waliokuwa kwenye eneo la tukio, kwa sababu cha kwanza kilichokuja kwenye akili yao ni kuokoa maisha ya rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania, mjumbe wa kamati kuu na mwanasheria mkuu wa chama chetu Tundu Lissu. Alipelekwa hospitali ya Dodoma. Tunawashukuru sana madaktari kwa jitihada zao zote walizozifanya za kuokoa maisha yake, na mpaka leo hii, asubuhi ya leo, Tundu Antipas Lissu bado tuko naye hai. Najisikia kidogo niko protected kwa sababu pia na mimi na advantage ya hiyo profession, ni daktari pia, na sio daktari tu, nilisoma emergency medicine, na emergency medicine ndo hatua pekee ya kwanza duniani ambapo unamtengeneza mgonjwa kabla madaktari wengine hawajaja kumtibu. Kwa hiyo niwashukuru sana madaktari wa hospitali ya Dodoma na watu wote waliotekeleza wajibu wao. Mungu awabariki sana, waendelee na moyo huo huo. Damu ya Lissu imemwagika nyingi sana, na baada ya kupewa taarifa za shambulio lake nilikosa cha kusema baada ya kuambiwa idadi ya risasi ambazo zimepenya kwenye mwili wake, kwa sababu kama mtaalamu nilikuwa najua kinachoendelea kwenye mwili wake.
Nilikaa ofisini kwa masaa kadhaa nikitafakari nini kitatokea, lakini mwenye maamuzi ya kuchukua uhai wa mtu ni Mwenyezi Mungu na sio mtu mwingine yeyote, na hawatafanikiwa na hawajatutisha, wametuimarisha zaidi. Tundu Lissu baada ya matibabu ya awali hospitali ya Dodoma, iliamriwa kwamba aletwe Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mimi kama daktari nawaamini madaktari wote duniani pote walipo, lakini pia kwa mazingira ambayo tulikuwa nayo ya kijamii, ya kisiasa na ya tukio lenyewe ambalo limefanyika mchana, na sehemu ambayo Tundu Lissu anaishi ni sehemu ya waheshimiwa ambao tunategemea itakuwa ni salama zaidi, tulichelea kumleta Muhimbili. Kwa hiyo kama chama tumekaa hapa mpaka saa 8 usiku kuhakikisha kwamba tunapata taarifa kama amefika salama hospitali ya Nairobi. Tulifanikiwa kukodi ndege ambayo ndege hiyo ilimchukua saa 6 usiku kutokea Dodoma na ikampeleka moja kwa moja mpaka Nairobi, akapokelewa na gari la wagonjwa ambalo lilikuwa limeandaliwa, na mpaka asubuhi hii mwenyekiti wa chama anasema ameachana naye akiwa anajitambua. Mwenyekiti amewapa salamu na pole na amesisitiza makamanda tuendelee kupigania ukombozi wa taifa letu na wala mtu asitishike. Kwa sasa hivi kikubwa ni kupigania uhai wake, ambapo katika mapambano haya tuko asilimia kubwa sana ya ushindi, na yeye mwenyewe amepigania pumzi yake mpaka sasa hivi amewashinda wale waliotaka kumwangamiza. Na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuma malaika wake waendelee kumzunguka ili arudi aweze kupambana na kuendelea kuwaibisha wale wote waliotaka kufanya hili tendo.
Tundu Lissu sema,
Sema usiogope, sema.
Ndugu wanahabari,
Tundu Lissu sema.
kwa kuwa damu ya Lissu imekanyaga ardhi kabla ya wakati wake, niwaombe sasa makamanda wote nchi nzima pale tulipo, tuende kwenye hospitali zetu tukachangie damu, na hii damu yetu iwe ni ishara tosha ya kwamba sasa tuko tayari kulikomboa hili taifa. Peoples! Kwa nategemea kuanzia leo nitakuwa nikipokea taarifa mbalimbali za jinsi makamanda mnavyojitolea na Watanzania wengine wote kwenda kwenye hospitali zetu na vituo vya afya kuhakikisha kwamba tunachangia damu na benki zetu za damu ziwe na damu ya kutosha kwa wale wote watakaohitaji. Pia naomba niwaombe makamanda wetu wote nchi nzima, najua tulitoa ratiba ya vikao, lakini kwa udharura huu tulionao muweze kukutana na kujadili hali ya usalama katika maeneo yenu, kwa wanachama wetu, kwa viongozi na majirani zetu wote,
Sasa nitasimama kama stendi basi. Nitaweza kusimama kama stendi.
ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na umoja, ili kuhakikisha kwamba kamanda wetu Tundu Antipas Lissu anapata huduma bora kabisa za matibabu. Wanachama wengi sana wamejitoa, wanasema wao wako tayari kuchangia chochote kile ambacho wataweza. Tumekuwa tukijitahidi sana kukusanya michango mbalimbali kutoka kwa marafiki zetu, lakini sasa tunataka kuiweka wazi kwamba kwa wale ambao watapenda kuchangia, naomba wachangie kwenye akaunti ya chama chetu. Akaunti hii inaitwa kwa jina la Chadema ni Msingi, yani Chadema M4C. Ni neno Chadema alafu M4C. Nadhani kitu tunakielewa. Ni benki ya CRDB tawi la Mbezi Beach.
Namba yake ni 01 J 10 80 100 600. Narudia, benki ya CRDB, account jina lake ni Chadema M4C, tawi la Mbezi, namba ya account ni 01 J 10 80 100 600. Unaweza ukahamisha fedha hizi kwa kutumia simu yako. Ukienda kwenye simu yako, ukienda kwenye kama ni Tigo Pesa, Airtel Money, M-Pesa, ukiweka simu yako pale, ukienda kwenye namba 6 kwenye huduma za kibenki, utapata taarifa inayokuambia kuhamisha fedha kutoka kwenye simu kwenda kwenye benki, na utaweza kuchangia matibabu ya Lissu. Na baada ya kusema hayo, ni washukuru sana wabunge, hasa makamanda wenu mliowatuma bungeni kwa ushirikiano wao mkubwa waliouonyesha jana kwa kujitokeza kwa hali na mali na kuhakikisha kwamba mwenzetu anapata huduma mapema iwezekanavyo. Pia niwashukuru marafiki zetu wote waliojitolea, wanachama wetu wote wa Chadema walioko nje ya nchi. Tunajua sasa hivi wameanza harakati za kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu anapata matibabu, na wamekuwa wakikaa vikao na michango mbalimbali, na wametuma salamu zao za pole kwa chama chetu. Na mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, lakini nipende tu kuwakumbusha. Naongea haya maneno kwa sababu nina masikitiko, hiki kitu kilichotokea inaanza sasa kuonekana kwamba ni jambo la kawaida. Kuna watu maarufu sana kwenye hii nchi wanaitwa watu wasiojulikana. Kuna watu maarufu sana kwenye nchi wanaitwa watu wasiojulikana. Hawa watu wasiojulikana walishawahi kumtokea mwandishi wa habari nguli anaitwa Absalom Kibanda, wakamwagia tindikali, wakamfanya walichomfanya. Hawa watu wasiojulikana waliwahi kumwagia tindikali Mheshimiwa Kubenea, mbunge wa Ubungo, nadhani mnamfahamu. Hawa watu wasiojulikana, kwa sababu wao hawajulikani, wamempoteza Beni Saadani. Hawa watu wasiojulikana walimteka Nay wa Mitego. Hawa watu wasiojulikana walimteka Roma Mkatoliki. Naona akaamua kuimbia mpaka Zimbabwe. Hawa watu wasiojulikana wamelipua ofisi za mawakili wa Ima. Hawa watu wasiojulikana wamempiga risasi Tundu Antipas Mughwai Lissu. Naongezewa, hawa watu wasiojulikana walimtesa Dr. Ulimboka. Tujiulize sisi kama wanajamii. Naambiwa kuna